Mwenyezi Mungu anatulinda. So whether you withdraw the security of Governor Natembeya or not, the people of Malava are going to elect Seth Panyako as their next MP. Karibu mheshimiwa.
Thank you, thank you. Yeah, I would like to reiterate what Mheshimiwa Honorable Malala has said about the ongoing Malava constituency. We know very well that there's a lot of intimidation from the government trying to scare people. But we want to be very clear that as a United Opposition, we have put mechanisms in place to counter this archaic tendency of the government in Malava constituency and indeed in their by-elections that are going on in the country. This is a democratic country, and we cannot talk of a democratic country when you are victimizing people who have been elected on the basis of where they are aligned to. Withdrawing of Governor Natembeya's security is a show of primitivity and impunity from Ruto administration. And these are the kind of things that we don't want as a country. And that is why we are saying Ruto is one term. We Kenyans are fed up with this Ruto administration, and whether they try to steal election anywhere, they will not make it. Because what is happening in this country today is a revolution, and you cannot stop a revolution. A revolution is like a mother who is in second stage of delivery. Even if you put a hand there, the baby will just come out. So this is a revolution. Whether William Ruto likes it or not, a revolution is coming, and he's going to lose all by-elections.
Yes.
He will only win in Baringo, where he compromised his brother and bought him like Njukus on the street. I'm even surprised that Gideon Moi could be bought. If you can buy people like Gideon Moi with all the money Gideon has, his father left for him, then we have no dignity in these old generation politicians. And that's why we are saying these two courts we have from Western Kenya, we are retiring them so that they can go home. Bure na kabisa, they have to go home. Because that generation have nothing to offer, they have nothing they stand for, they have no principles, they literally have nothing to offer to this country. And therefore we want to tell the people of Malava, we are ready, we are prepared, no vote will be stolen.
Hakuna.
We know, as early as this morning, I want to give you a secret. As early as this morning, our internal poll shows that I'm doing 75%. And these who are running Helter Skelter are doing 24. And that is why you see they are running. When you go to Shamberere National Polytechnic today, you will find them campaigning, giving out blankets, giving out rice, if they know they are popular and they have won election. And they are saying the police are escorting them because it's orders from above. If the police are escorting these people to do illegal things, who is there to protect us? We will protect ourselves as Kenyan citizens. Kwa hivyo kwa ufupi, ni kusema kwamba wananchi kusema kwamba kura itaibiwa. Tumesema kwamba hakuna kura itaibiwa, na haya mambo ambayo wamefanya kumnyang'anya gavana Natembeya, komanda mwenyewe, security yake sheria au haijui sheria na haijui misingi ya demokrasia ambao Wakenya waliweka. Tulikubaliana kwamba tutakuwa na mfumo wa vyama vingi, na kama wewe unaona kwamba gavana Natembeya anaunga mimi mkono, umnyang'anye ulinzi wake, kwa nini uchanyang'anya ulinzi wale ambao wako kwa serikali? Kwa hivyo tunasema kwamba sisi kama wananchi tutalinda gavana Natembeya mahali popote atatembea. Sisi kama jamii ya Waluhya tutalinda viongozi wetu mahali pote watakuwa. Na kule Malava hakuna mtu yote ataleta fujo. Hawa askari wataletwa kwa polling station, waambiwe kwamba hakuna atakayeruhusiwa kuingia kwa polling center yoyote na bunduki.
Na bunduki.
Kama wata insist, basi mimi nafanya above 60% kwa all 7 wards. So hakuna mahali ya kusema Panyako stronghold. I'm a stronghold in all the 7 wards. Kwa hivyo tutaweka kindumbwendumbwe hiyo wanataka kuleta, hakuna kindumbwendumbwe itakuwa, kutakuwa na amani. Na nataka wafuasi wangu kesho asubuhi saa 11 wakuwa wameingia katika vituo vya kupiga kura. Asante.
Tungependa kutangaza mambo mawili. Kwanza wananchi wa Malava, polisi ni yule ambaye ako na uniform peke yake. Ukiona mtu yoyote hako na bunduki na hana uniform, ujue huyo ni gaidi. Hao ndio magaidi William Ruto ametuletea.
Magari haina number plate.
Na ukiona gari yoyote haina number plate, hiyo gari isiendelee kutembea.
Correct.
Isiendelee because hii Kenya, tuko Kenya ambayo iko na sheria.
Ndio.
Sheria inasema paka gari zijitambulishe. So gari yoyote ambayo haina number plates isijaribu kutembea Malava kesho. Mkiona hiyo gari mnapeana ile alert ambayo tumejipanga nayo, tunafanya ile maneno. Haiwezekani. Jambo la tatu, tungependa kuonya Mama Elsie Muhanda. Mbona anatumika na watu wa nje kukuja kutaka kuleta shida kwa afya za watu wa Malava? Naambiwa kwamba blanketi ambazo unagawa leo zimewekwa dawa ambayo mtu akijifunika atalala asiamke kwenda kupiga kura.
Mama Elsie, just in case mama yoyote ya Malava alale na asiamuke, mtu yoyote atakufa kutoka leo.